Ewe mwana mwenye mashuka mashuka makubwa makubwa, uliyekuja kumshuhudia Uchizivunga akifanya yake, unajisikiaje kuwa hapa?
Eh bwana, ndio. Semaje wewe? Unasemaje?
Ewe mwana mwenye mashuka mashuka
Ngoja kwanza, umeongea kauli gani hapo?
uliyekuja kushuhudia vitu maridadi vya Uchizivunga.
Ulishawahi kupigwa makofi?
Hapana mzee wangu, tusifike huko.
Ulishawahi kupigwa makofi? Tengua kauli.
Eh?
Tengua kauli.
Nisemeje?
Sema hivi, mzee wa mashuka mwenye baraka zako na Young Africans Sports Club, ambao ukitoa utabiri unaenda, kwa sababu ukiangalia leo naona kwamba yani huyo striker si lively striker anafungwa goli 4. Unaona vipi kwamba kumuona Uchizivunga na anatokea njia ipi ambapo kwa sasa atapotea mlango?
Umekuja na mashuka mapema ili hata baridi. Baadaye mambo yakiwa magumu, pressure nini nini, ushakuja na mashuka mingi mingi.
Ujue itakuja kufikia mahala.
Mzee
Itakuja kufikia mahala nyewe mwanze kupigwa makofi. Kwa sababu sometime
naye muoga. Goli moja mashuka kibao. Sasa ukapiga mbili, unakuja na mablanket wewe.
Yanga hata ipigwe 5, uwezo wa kushinda goli 10 upo.
Cha mambo yako.
Yaani Yanga hata umfunge 5, uwezo wa kushinda goli 10 unakuwepo. Yule pale huyo striker si nani striker anaongoza goli 1, hajashinda mechi. Kwanza sometime mnapokuwa mnaongea na wa Uchizivunga wa Msimbazi, mnakuwa mnawaambia msiseme kwamba kafungwa, mseme kwamba au unaweza kusema Simba kashinda.
Silver Striker katangulia.
Simba kashinda.
Katangulia kwa magoli mengi.
Katangulia hajashinda.
Kwa magoli mengi.
Mechi ya mwisho ninaamua matokeo. Kwa hiyo usiseme kwamba yule kafungwa. Yaani wale wanatangulia goli 1. Dakika 90 za mwanzo, zipo dakika 90 za pili. Hizo ndo zitaamua kwamba tunashinda goli ngapi, tunamfunga goli ngapi ili tuweze kwenda hatua ya makundi. Sisi Yanga hatuwezi kumdhalilisha bosi kama katupa surprise ya kuingia uwanjani na kuja na kuiangalia Yanga Afrika, alafu sisi tutoke huko bila dua zetu tuje tupoteze mechi. Ni kitu ambacho kiwezekaniki. Tumetoka manyumbani, tunataka tumuheshimishe bosi kwamba bosi tumekuja kwa sababu umetusupport, tunasema kuna
Kwa sababu umetulipia.
Nimesema hivi.
Si ndio? Bosi, kwa sababu umetulipia hatutakuangusha. Sasa useme tu hivyo.
Nimesema hivi kwa sababu bosi umetusupport sisi.
Umetulipia. Kusupport ndo nini?
Mbona Kiswahili kinakuwa kigumu?
Wewe ndo unaleta, wewe ndo unaleta ugumu.
Wewe unaleta ugumu. Sasa kwa nini kusupport, kwa nini hutaki?
Sasa siweke tu Kiswahili umetulipia.
Sio nitawekaje Kiswahili wakati mimi naongea Kiingereza?
Kwani mmelipiwa mjalipiwa?
Sasa mimi kwani Mimi nimesoma Mimi sijalipa, mimi na tiketi hapa.
Sasa umelipiwa hujalipiwa? Umelipiwa hujalipiwa? Hiyo tiketi wewe ulipa shilingi ngapi?
Tiketi hapa.
Umelipa shilingi ngapi?
20,000.
Umelipa VIPB.
VIPB. VIPB hapa.
Tena wewe umelipiwa VIPB.
Nimelipa
Sio mzunguko. Dadeki.
Nimelipa VIPB.
Yaani umelipiwa.
Wewe mwandishi habari, ngoja nikuulize. Wewe uko pande gani?
Mimi neutral.
Wewe uko pande gani?
Mimi neutral.
Wewe sio neutral. Na tuendelee kutuombea mabaya. Sisi tunaombea watu kama nyie, muendelee kutuombea mabaya. Huyu Huyu kalipa mapema VIPB, unamwambia kapewa bure.
Mabaya uko wapi?
Si bure kawaida Ulipo.
Mimi sijasema bure. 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 Bure umetoka.
Ndugu mwandishi.
Kapula nini? Kapula?
Tatu muhimu. Kapu ni maziwa yake kibao. Hebu ngoja uliangalie kapu. Kapu la kitajiri, kapu la kifalme. Hii ndio kapu ambayo kikata.
Sasa kuna wengine kuna wengine huwa wanatembea na ungo, uje mwambie apande kwenye ungo afu tuone kama tapaa kama mkapula magoli.
Alokula nauli kaje, alokula nauli kaje. Humu.
Sasa
Kwa mimi nachokuomba ndugu mwandishi, yani GSM kafanya kutusurprise mashabiki na kutupa support mashabiki, alafu sasa mbaya zaidi akasema msiondoke na njaa, pilau lipo uwanjani. Kwa ndugu mwandishi, andaa kinywaji.
Yaani wewe umelipiwa tiketi na unapewa hadi ubwabwa.
Nisikilize Na kukwambia hivi.
Mashuka, nakukumbusha. Kinywaji asiandae kwamba pilau, vinywaji vyote vipo uwanjani.
Ina maana kuna kila kitu. Sasa ina maana wewe cha msingi tupiga mswaki.
Unajua ile ngoma ya Mario inasema usipende vya bure bure.
Namwambiaje Mesia? Kaleta pazuri. Kaleta pazuri. Nikwambia kitu. Ile ni nyimbo. Alafu sisi tunachokifanya hichi kinafanywa na wananchi na wanachama. Umeona?
Sawa. Subiri kwa una mimi nataka nijibu.
Tunataka
Unajua?
Nakujibu.
Ngoma unaijua?
Nakujibu. Mimi nataka nimjibu.
Usipende anataka
Mechi ya Azam jana ilikuwaje?
Sijui.
Hujui. Sasa kilichotokea cha jana cha Azam ndo kinatokea na kwa Yanga leo.
Mimi nazungumza na wewe.
Nimekujibu.
Hiyo ngoma lakini si unaijua?
Nimekuuliza kiingilio cha Azam kilikuwaje jana?
Mimi sijui.
Basi kama ukijui, hebu jaribu kudownload. Ukijua alafu ndo utajua kabisa kwamba ujue, sikiza nikwambie. Ujue sisi Yanga sio kwamba tumeingia bure. Au kwamba, hebu nisikilize, au kwamba nani Azam kaingia bure au Singida kaingia bure.
Usiingize hao wengine.
Nisikilize basi. Kwani haya niambie Azam aliweka kiingilio shilingi ngapi?
Sijui.
Singida kaweka kiingilio shilingi ngapi?
Sijui.
Yanga kaweka kiingilio shilingi ngapi?
Bure.
Nikwambie kitu, mtu kama huyu mzuri.
Mzuri eh?
Mzuri. Kwa sababu gani? Hajui hii klabu ni klabu ya wanachama. Sio klabu ya mtu mmoja ambaye alisema yeye kanunua, katika vitu alivyonunua anajivunia kuinunua klabu fulani.
Klabu gani imenunuliwa?
Hey, wewe hujui. Acha unafiki ndugu yangu.
Sema basi.
Acha unafiki.
Sasa mimi najua vipi mambo ya watu?
Ingia ugugo, mimi sikupi pattern kwa sababu wewe
Wewe niambie klabu ipi?
umesema
Kapu.
Sasa klabu gani imenunuliwa?
Kapu mimi yani huu ni kumchana live makavu live kwa sababu si mwenzao. Kama ni mwenzao yani huu ni kumchana live.
Mwenzaki na nani?
Mo alinunua Simba milele.
Yani Mo kainunua Simba milele. Yani Mo kainunua Simba milele.
Ndio maana hawana mamlaka ya kusema chochote kile.
Na ndio maana hawana mamlaka ya kusema kwamba tuamue nini.
Sasa mimi nimeingiaje hapo kwa nani?
Si tunakwambia sasa ili uelewe.
Nini? Asa tunakwambia wewe hujui.
Wewe si hujui.
Wewe hujui.
Sasa mimi kwa mwenzao mimi naingia vipi?
Wewe si unatucheka wewe mwenzao. Tunakujua. Unajua siku zote acheni unafiki.
Wewe unanijua umeniona?
Acha unafiki ndugu yangu.
Unafikiri kwani
Oya ngoja, anasema umeniona wapi? Nimekuona TV3.
sawa, umelipiwa hujalipiwa?
Hii hapa TV3 na nyekundu.
Hii hapa TV3.
Ah, sawa.
Ina nyekundu.
Tumalizie basi.
Yani ujue TV3 ni TV ambayo kwamba kwanza kwa sisi mashabiki tuna enjoy.
Of course.
Tuna enjoy sisi mashabiki kwa kuongea na TV3. Na ndio maana ukiangalia mashabiki wa TV3 wote wako upande wa Yanga Africa, ni wanaiombea dua Yanga Africa ni ipotoke na ushindi wa goli 4 leo. Mashabiki yani wote wafanyakazi wa TV3 goli 4.
Goli ngapi? Nani?
Yani wafanyakazi wa TV3 wote wanaiombea Yanga Afrika.
Wafanyakazi wote wa TV3 leo anaiombea dua Yanga.
Na mimi.
Na wewe mnafiki wemo.
Wewe
Mimi siwezi kukuacha na wewe mnafiki ukiwemo.
tupite
Kwa nini? Ushafu nikwambie kitu.
Wewe tiketi yako iko wapi? Tiketi yako iko wapi?
Nikwambie kitu. Sisi hatujalipiwa, sema wanachama wamefanya maamuzi katika klabu yao kuomba waingie uwanjani bure kwa sababu wana haki za msingi za kuongea ndani ya klabu yao.
Alafu sasa ngoja kwanza, wewe unaziba kamera, weka huku. Wewe unatakiwa uonekanike mkono. Wewe unatuziba sisi mashabiki.
Basi sawa.
Yani ujue ndo kwa hiyo uko pamoja na wenzio, wafanyakazi wenzio.
Basi sawa. Nani?
Uko pamoja na mashabiki na wafanyakazi wenzio kuiombea dua Yanga Afrika iondoke na ushindi.
Inshallah.
Amina.
Inshallah.
Mwingine huyo hapo muulize, umejisikiaje leo kufika uwanjani alafu bure?
Sasa
Nimejisikia vizuri. Una maji humu? Maji ya JSM unayo?
Maji hapo ndani na pilau.
Embu kidogo. Embu kidogo. Soma hapa.
Nani asome?
Soma hapa.
Nani?
Soma bwana, wewe kwani hujui kusoma?
William
Hapa chini.
Hapa chini.
Nani?
Mo Foundation.
Hapa bwana.
Haya, nasoma. Nasoma. William Chizi Mo Foundation.
Foundation.
Ya uchizi vunga.
William ni chizi ambaye aliyojifunga.
Asa mbona soma Kiarabu? Asa mbona soma Kiarabu? Asa mbona umeanzia huku umeenda kule umesoma Kiarabu?
Mbona mnaruka?
Basi
Yaani umeanza na vungu umekuja chizi.
Kwani wewe hujui kama William Chizi?
mimi niwatakie kila la kheri.
Ngoja ndugu yangu mwandishi wa habari ya TV3, wewe hujui William Chizi?
Mimi niwatakie kila la kheri.
Ana tofauti gani na kuandika hiyo Chizi?
Hawa ndo mashindo tulikwambia kwamba uchizi wa Msimbazi ndo hawa.
Basi mimi niwatakie kila la kheri.
Kwa sababu hawa ndio
Sasa na sisi tunakutakia kila la TV3, tunaomba uipe support Yanga Afrika.
na nakwambiaje? Wale mashabiki wale, yule William wale ndio machizi vunga.
Chizi soka.
Ni machizi vunga kwa sababu gani? Hawa hapa ni bundumila kuwili. Wanakula na kung'ata na kupuliza huku. Leo watasema atasifia, baadaye utaona naikana. Mimi nakwambia lai, niko hapa.